Tunasonga mbele na taarifa habari kutoka hapa Star TV, jicho letu mikoani. Mtazamaji, baadhi ya wanaume nchini wametajwa kuwa chanzo cha ongezeko la vifo vya wanawake vinavyotokana na saratani ya shingo ya kizazi kwa kuzuia wenza wao hao kwenda kupima ugonjwa huo ambao umeonekana kupoteza uhai wa wanawake walio wengi. Uwepo wa fikra potofu katika jamii juu ya vipimo vya saratani ni miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa katika kupunguza idadi ya ushiriki wa wanawake katika huduma ya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Oliver Moto ameandaa jicho letu mkoani kutoka huko Iringa.
Tunaona wamama wengi wanakufa kwa ajili ya nini? Saratani.
Saratani ya shingo ya kizazi imekuwa ikipoteza maisha ya wanawake 4,000 wa Kitanzania kila mwaka, hiyo ikiwa ni sawa na asilimia ya wanawake 11 ambao hufariki kila siku nchini kutokana na ugonjwa huo.
Na Tanzania, katika Afrika, Tanzania hali ni iko juu sana ya maambukizi ya saratani ya mlango wa uzazi.
Takwimu ya vifo hivyo ni kwa wale waliojitokeza kupima pekee, huku mwamko wa upimaji ukitajwa kuwa ni wa kiwango cha chini, changamoto ambayo wenzi wa wanawake hawa wananyooshewa kidole kuhusika kuwazuia wake zao kuhudhuria huduma hii ya vipimo.
Wanajua labda wake zao wanakuja kutolewa uzazi, lakini hicho kitu hakipo. Ukweli kwamba sisi tulioingia huko na tumepata hiyo huduma na hakuna kitu kama hicho.
Akina baba wanachohofia, wanahofia kwamba inawezekana wanakuja kufunga kizazi kijanja bila wao, wakati wao hawapendi.
Kwamba upimaji wa saratani ni jambo tu la kawaida ambalo pia ni muhimu sana kwa sisi wakina mama.
Unajua, elimu hii ikitolewa kwa upande wa kina baba, wakina baba watajua nini wanawake wanafata kupima huo mlango wa kizazi. Wakipewa elimu hiyo hawatawazuia wakina mama kuja kupima.
Rosi Mariki ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Green Resources Tanzania. Anazungumzia lengo la kuisogeza huduma ya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi katika eneo la kampuni.
Kwa hivyo wale watu ambao wanaishi hapa, kwa maana ya kwamba waume zao ni wafanyakazi, lakini wale wanawake, wake zao, mabinti zao, pia huduma hii itawafikia. Kwa hiyo hatulengi mfanyakazi kwa maana ya mfanyakazi wa kike peke yake, lakini hata mke au ndugu au mwanafamilia wa kike.
Dr. Pili Shingoma ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na via vya uzazi mkoani Iringa. Anaielezea hali ya ugonjwa huo.
Waafrika tunachelewa sana kwenda kuchunguza afya zetu. Mara nyingi na saratani ya mlango wa uzazi inachukua muda mrefu bila kuonyesha dalili.
Zoezi hili la uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa wafanyakazi wa kampuni ya Green Resources wilayani Mufindi na jamii inayoizunguka kampuni limewalenga wanawake zaidi ya 2,000 ambao huikosa fursa ya upimaji, na hiyo ni kutokana na kukosa muda wa kuifuata huduma hiyo katika hospitali ya Mafinga, umbali wa kilomita 15 kutoka katika eneo la kampuni. Oliver Moto, Star TV Mufindi, Iringa.